Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aurelianngonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.
Wafalme hawa wa taifa la Islael, wafalme wa taifa la Islael. Wiki iliyopita tulimaliza kwa kuangalia kifo cha mfalme Sauli, mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli, lakini pia tukaangalia kifo cha Abneri kwa maana ya mkuu wake wa majeshi. Lakini leo sasa tunakwenda kuangalia kifo cha Ishbosheti ambaye naye tulikiangalia wiki iliyopita. Tulimaliza kusema kwamba vijana waliomuua wamekwenda kuchukua kichwa chake na kwenda kukipeleka kwa mfalme Daudi huko Hebron. Na tulikwenda kwa kusema kwamba tutaangalia nini ambacho kitatokea mara baada ya Daudi kupelekewa kichwa cha mfalme mwenzake wa taifa la Islael, kwa maana ya Ishbosheti mwana wa Sauli. Kama nilivyotangulia kusema wakati namalizia kwamba tukio kama hili liliwahi kutokea wakati mfalme Sauli anakufa. Inamaanisha nazungumzia habari ya miaka 7 iliyopita. Mtu aliyepeleka taarifa kwa Daudi kutoa taarifa ya kifo cha Sauli, Daudi alisema, kwa kuwa umeshuhudia umemuua Masihi wa Bwana, na wewe unauawa. Kwa yule kijana akauawa, na akasema damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Safari hii miaka 7 baadaye, vijana wanakuja kueleza wamemuua Ishbosheti mtoto wa Sauli. Nao pia Daudi anachukua reaction ile ile, anachukua hatua ile ile, anaamua kuambia vijana wake waue wale vijana kwa sababu wamemuua mtu asiye na hatia akiwa amelala kitandani kwake. Kwa vijana wale wanauawa na Daudi na damu yao inakuwa juu ya vichwa vyao wenyewe. Inamaanisha Daudi na ufalme wake hauna hatia. Na kipindi hiki tena kwa mara nyingine wazee wanamfuata Daudi, wanakwenda kumtia mafuta kwa mara ya tatu ili awe mfalme wao. Alitiwa mafuta kwa mara ya kwanza na Samueli, na alitiwa mafuta Bethlehem. Akiwa mdogo anatoka kuchunga kondoo. Akatiwa mafuta mara ya pili na wazee akiwa Hebron. Hapa wanamtia mafuta mara ya tatu ili aweze kutawala Islael yote. Kwa Daudi anakuwa mfalme sasa wa kabila zote 10 za Islael mara baada ya kutawala kabila mbili huko Hebron kwa muda wa miaka 7. Nataka nikupe andiko ili angalau wewe unayefuatilia, unayeandika uweze kupata reference ya mahali pa kuanzia. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema huko Hebron Daudi alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda. Nani huyu? Ni mfalme Daudi. Kwamba Daudi ametawala Hebron miaka 7 na miezi 6. Inamaanisha taifa la Israeli liligawanyika kwa mara ya kwanza mara baada ya kifo cha Sauli kwa muda wa miaka 7 na miezi 6, wakati Ishbosheti anatawala makabila 10 na Daudi anatawala makabila mawili kwa maana ya Yuda na Benjamin huko Hebron. Sasa mara baada ya kuchukua utawala mzima, hili andiko ambalo nalisoma linaonyesha kwamba Daudi sasa ametawala Israeli yote kwa muda wa miaka 33. Sasa miaka 7 na miezi 6, 30 Na 3 ukijumlisha namna hii unakuja kupata miaka 40 na miezi 6, ndiyo miaka ambayo ametawala mfalme Daudi. Okay. Tunaona sasa baada ya kifo cha Ishbosheti na wazee wanakwenda kumwomba Daudi awe mfalme juu ya taifa la Israeli. Daudi anatawala Israeli yote. Lakini wakati huo tayari alikuwa ameshaoa wake wa kutosha. Sina muda mwingi wa kuingia kwenda kuangalia wake zao. Alikuwa ameshazaa watoto wake wa kwanza kama akina Amnoni, aliwazaa kule kule Hebron kwa kipindi hicho akiwepo. Lakini sasa unakuja kuona kwamba anatawala Israeli yote na nini ambacho anataka kukifanya mara baada ya kupewa hiyo kazi ya kutawala Israeli yote. Nafikiri unajua utawala wa miaka 33 ambao nakwenda kuangalia sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Lakini mimi nitakwenda kuiangalia mambo makuu ambayo mfalme Daudi aliyafanya kwenye ufalme wake. Mambo makuu ambayo mfalme Daudi aliyafanya kwenye ufalme wake. Nataka tujaribu kuiangalia mambo machache, lakini nayo ninaelezea hivyo hivyo kwa njia ya simulizi ili uweze kupata picha pana. Jambo la kwanza, Daudi mara baada ya kuwa mfalme juu ya taifa lote la Israeli, akatamani sana kuwe na makao makuu ya taifa la Israeli, na hiyo makao makuu atakayoijenga iwe mahali ambapo atamfanyia Bwana ibada na kumjengea Bwana hekalu. Narudia tena, jambo la kwanza ambalo lilikuwa limeujaza moyo wake ilikuwa apate mahali ambapo ataweka makao makuu ya taifa la Israeli. Hiyo makao makuu atakayoweka pia amjengee Bwana hekalu au nyumba ya ibada. Lakini kama haitoshi, sanduku la Bwana na sanduku la agano liweze kuingia, liwe na mahali pa kukaa. Kwa sababu ikumbukwe kwamba katika kipindi hiki sanduku la agano lilikuwepo kwenye taifa la Israeli. Ninasema lilikuwepo maana saa hizi ukienda Israeli ukiwaambia nionyeshe sanduku la agano, halipo, limepotea. Na kwa taarifa yako, hata Bwana Yesu alipokuja, unazungumzia miaka 1000 baadaye, baada ya mfalme Daudi, sanduku hakufanyaje? Hakulikuta, lilikuwa limekwisha kuondoka. Sasa hiyo issue ya sanduku la agano saa hizi liko wapi tutaijadili baadaye. Tutaiangalia huko mbele ya safari. Maana kuna maoni tofauti tofauti, lakini kwa uchache naomba uelewe kwamba sanduku la agano saa hizi halipo. Siku moja nilikuwa niko redio nafundisha kwenye redio moja, sitaki kuitaja kwa sababu siko hapa kwa ajili ya kuipromote. Nilikuwa nafundisha habari ya sanduku la agano na nikawa naambia ile sanduku halipo. Kuna mtu mmoja akapiga simu akasema, unasema sanduku halipo, halijulikani lilipo, mbona maandiko yako wazi? Sanduku lipo, Biblia imesema lilipo. Nikamwambia tusaidie, mimi sijaona hayo maandiko yanayoeleza sanduku liko wapi. Akanifungulia kitabu cha Ufunuo kwamba sanduku la agano limeonekana mbinguni. Kwa kaza lile sanduku Mungu alilichukua likaenda mbinguni. Nikasema kumbe maandiko yenyewe ni hayo. Kwamba sanduku la agano liloko mbinguni, wanasema Mungu aliamua kulinyakua mwenyewe akalipeleka mbinguni, ni lile lile liko mbinguni. Mimi nikamuuliza, kwa hiyo maana yake na ile Yerusalemu mpya iliyoko mbinguni ni hii, Mungu ameinyakua ameipeleka, si ndio? Na mlima Sayuni wa mbinguni nao ni huu, Mungu amenyakua mpeleka mbinguni. Hoja ni kwamba hivi vitu vilivyoko duniani karibia vyote ni copy ya vile vilivyoko mbinguni. Kuna vitu original viko mbinguni. Maana mbinguni inaonekana kwamba kuna so many things ambavyo mifano yake iko hapa duniani. Kwa sanduku la agano sasa hivi halipo, lilikwisha kupotea, na hiyo tutajadili wakati mwingine. Lakini nilikuwa nataka nielezee habari ya historia ya mfalme Daudi na mambo aliyotaka kuyafanya. Okay. Daudi aliamua kwenda kuweka makao yake makuu kwenye mji unaoitwa Jerusalem. Daudi aliamua kwenda kuweka makao yake makuu kwenye mji unaoitwa Jerusalem. Jeru manake ni mji, Salem manake ni amani. Huo mji ulikuwa uko mlimani mwa taifa hili la Israeli. Huu mji wa Jerusalem ni mji wa zamani sana, toka enzi ya kina Melkizedek walikuweko hapo kwenye huo mji unaitwa mji wa Salem. Unaposoma Habari ya Ibrahim anaondoka, anaambiwa na Mungu aende kwenye nchi ambayo Mungu aende kwenye nchi ya Moria, kwenye mlima ambao Mungu atamuonyesha aende akatoe sadaka huko. Hiyo nchi ya Moria leo hii ndo huo mji wa Jerusalem. Kwa maana anataja nchi ya Moria kuna mlima mmojawapo. Kwa nini anasema mlima mmojawapo? Hii Jerusalem zamani ilikuwa ni nchi inayojitegemea. Waliokuwa wanaishi hapo wanaitwa Wayebusi kwa Kiswahili, kwa Kiingereza wanaitwa Jebusites. Ilikuwa ni nchi inajitegemea. Nchi za zamani zilikuwa ndogo ndogo sana, hazikuwa kubwa. Kwa Jerusalem ilikuwa ni nchi. Na anaposema nenda kwenye nchi ya Moria, nenda kwenye mlima mmojawapo, inamaanisha kwamba kwenye ule mlima ambao Ibrahimu alikwenda kutoa sadaka kwa maana ya kutaka kumchinja Isaka, ule mlima ambao tunaoita mlima Moria ni moja kati ya milima iliyoko wapi? Jerusalem. Na kwa haraka haraka tuko kuongezea maarifa, Jerusalem ina milima mitano, kama vile ambavyo maandiko inasema kama vile Jerusalem ilivyozungukwa na nini? Na milima. Oho, sasa hiyo milima, mlima mmojawapo ndio unaitwa mlima Moria, ambao Ibrahimu alipanda akamjengea Bwana madhabahu ili kuweza kumtoa mtoto wake nani? Isaka. Mlima mwingine unaitwa mlima wa Mizeituni, huo umeandikwa kwenye Biblia, unajulikana pale mahali ambapo Yesu alifanyaje? Alipaa kwenda mbinguni. Na uko wapi? Jerusalem. Ila kwenye Jerusalemu iliyopigwa ukuta ya sasa, hata ya zamani, mlima wa Mizeituni uko nje ya ukuta, wakati mlima Moria uko ndani ya ukuta. Ehe. Mlima mwingine unakuja kukuta unaitwa mlima wa fitna. Ukigugu andika Mountain of Corruption utaupata mlima wa fitna. Ilikuwa fitna zote za mjini wanakwenda kukaa hapo kwenye mlima, wanashughulikia corruption kwenye mlima. Mlima mwingine unaitwa mlima Sayuni. Huu unafikiri umeimbwa sana. Mlima Sayuni. Twende juu Sayuni, kuna mlima wa Sayuni huko pale na mlima mwingine huko juu. Alafu mlima wa mwisho unaitwa Mount Scopus. Mount Scopus, mahali ambapo kimejengwa chuo kikuu kinaitwa Hebrew University of Jerusalem au Hebrew University of Islael, Mount Scopus. Sasa ukikaa hapo Mount Scopus unaweza kuiona hii milima mingine yote kule mahali ambako iko. Hiyo ni milima mitano ambayo imezunguka Jerusalem. Oh, nilikuwa najaribu tu kupanua ufahamu uweze kuelewa Jerusalem hii iko ikoje. Sasa sikiliza. Huu mji, hii nchi ya Jebusites ambayo ni nchi ya Jerusalem, yani hiyo nchi zamani kabisa huko wakati wa Ibrahimu. Kumbuka Ibrahimu ameishi miaka 1000 kabla ya Daudi. Baada ya kutengeneza jeshi akatoka akaenda kwenye huu mji ulioko mlimani kwenda kupiga ili aweze kuuteka na kuweka makao yake makuu hapo. Ule mji ulikuwa na ngome imara sana, na pembezoni kwenye ile ngome Wayebusi walikuwa wameweka vipofu. Wakaambia Daudi, ukifanikiwa kuwapiga hao vipofu utaweza kuingia kwenye mji. Kama ukishindwa kupiga hao vipofu, maana kwenye mji utaingia. Yaani wakimaanisha kwamba uimara wa ule mji hata walinzi wake wanaweza tosha tu kuwa vipofu, yani wakalinda na mtu asifanyeje, asiingie kwenye huo mji. Nilipokwenda kwenye City of David, yani ndani ya Jerusalem kuna mji unaitwa City of David, yani uko ndani yake, mji wa Daudi. Maana kuna nyumba ya Daudi, maskani ya Daudi, makazi ya Daudi na vitu mbalimbali vilivyoko humo ndani. Kuna shimo ambalo linaonyesha jinsi ambavyo askari wa Daudi walichimba kutoka chini, kwa sababu mji uko mlimani, walichimba kutoka chini wakaenda kutokea ndani ya mji. Hilo shimo ukiangalia jinsi ambavyo liko mpaka leo, jinsi ambavyo walichimba yale mawe mpaka kuweza kutoboa na kuingia mjini na kuuteka mji na kuua watu na kutamalaki pale mahali, unaweza ukasema wale watu walikuwa sio watu wa kawaida, hawalingani na watu wa leo. With a very poor technology, hawakuwa na teknolojia kama tulionayo leo, lakini walifanikiwa kutoboa mpaka wakaenda kutokea mjini. Okay, ule mji Daudi akauteka akiwa na wanajeshi wake hawa akina Yoabu, akina Abishai, akina Itai Mgiti. Wakati huu yule Asaheli alikuwa ameshakufa kama vile nitangulia kusema kwenye episode ambapo zimetangulia. Na mara baada ya kuingia kwenye mji wa Jerusalem, Daudi akaamua kujenga mji wake Unaitwa mji wa Daudi, the city of David. Kwa hiyo miaka ya nyuma mji wa Daudi ulikuwa unatajwa kama Bethlehem, kule mahali ambako Daudi alizaliwa, alitiwa mafuta mara ya kwanza, ambako na Bwana Yesu baadaye alikuja kuzaliwa. Lakini baadaye hilo jina likaja kuhama likahamia Jerusalem, kwamba pale Jerusalem leo hii kuna kitu kinaitwa the City of David, mji wa Daudi. Na kila nikienda huwa siachi kutembelea kwenye mji, ni mji muhimu, mahali muhimu kwa ajili ya historia ya taifa la Islael pamoja na historia ya Biblia yetu. Ni moja kati ya maeneo matakatifu sana yaliyoko kule kwenye taifa la Islael. Kwa hiyo alijenga mji wa Daudi ambao nimekuambia kwamba makumbusho yake na mabaki yake ya mji wa Daudi yapo mpaka siku ya leo. Hiyo namba moja. Namba mbili, huyu Daudi alichofanya kitu ambacho kinapaswa kukumbukwa, akiwa mtawala ameshateka mji wa Yerusalemu, kulikuwa na eneo ambalo ilikuwa Wayebusi wanatoa sadaka, wanafanya ibada. Daudi baada ya kupata mapigo yaliyosababisha na kuhesabu watu, mapigo ya tauni na watu wengi kufa, Mungu akamwambia aende akajenge madhabahu na kumtolea Mungu sadaka. Akatoka akaenda mahali kwa Arauna Myebusi. Arauna Myebusi alikuwa na field, alikuwa na shamba lake mahali ambapo alikuwa anatoa sadaka. Akaenda akasema, Arauna, mimi nataka mahali hapa nitoe sadaka, nimtolee Bwana ibada. Arauna akataka atoe bure. Daudi akamwambia hawezi kumtolea Bwana sadaka isiyokuwa na ibada. Kwa hiyo utafanyaje? Akasema kwamba nitanunua. Kwa Daudi akatoa pesa akanunua hilo eneo ambalo Arauna Myebusi alikuwa anafanyia ibada. Na aliponunua akaenda akajenga madhabahu hapo, akalitia jina la Bwana. Ile tauni ambayo ilikuwa imelikost taifa la Islaeli ikaenda ikaisha. Aha, hebu naomba unisikilize. Sehemu hiyo hiyo ambayo alikuwa amenunua kwa Arauna Myebusi, na jaribu kuconnect matukio ili iweze kusaidia. Biblia ilivyoandikwa haijaandikwa kufuata order. Yaani jinsi ilivyopangwa vitabu na matukio yaliyoandikwa hayajafuata chronological order, hayajafuata tukio baada ya tukio. Kwa hiyo unaweza ukachanganyikiwa usijue wapi ni wapi. Kwa hiyo najaribu kuelezea mji wa Yerusalemu ambako Daudi ndio kwa mara ya kwanza amekwenda kuchukua. Nasema hivi, ameteka Yerusalemu, amemaliza. Baadaye akapata shida, akaenda kununua kiwanja cha Arauna Myebusi. Eneo ambalo alinunua kiwanja cha Arauna Myebusi ndilo eneo ambalo Ibrahim alikwenda kutoa sadaka ya Isaka. Na ndipo mahali ambapo wakati anataka kumchinja Isaka akasikia sauti kutoka mbinguni ambaye, Ibrahim, Ibrahim, usinyoshe mkono wako, usimchinje mtoto wako. Wakati anaacha anageuka, akaona kondoo yuko kwenye kichaka amenasa. Yule kondoo aliyekwenda kumchinja on behalf of Isaac, kwa niaba ya Isaka. Ndo pale alisema katika mlima huu ni mlima wa Bwana atapata. Kwa mlima wa Bwana atapata. Ni hapo hapo ndipo Daudi alipokwenda kununua kiwanja kwa Arauna Myebusi na akatoa sadaka. Sasa wapi ninakupeleka? Ni eneo hilo hilo ndilo ambalo Daudi aliamua kumjengea Bwana hekalu ambalo Mungu alimkataza, akamwambia kwamba wewe huwezi kujenga hekalu maana umekuwa mtu wa vita. Daudi amepigana vita tangu akiwa mtoto, anamuua Goliathi, unakumbuka? Amepigana vita throughout kwenda huko mbele. Kwa unaweza kuona kwamba Daudi maisha yake yote amekuwa akipigana vita tena na tena. Kwa Mungu akaona ana qualify kumjengea Bwana hekalu. Lakini hekalu ambalo Daudi alinunua vifaa na akaja kujenga mtoto wake Sulemani, alikwenda kujenga pale pale ambapo Ibrahim miaka 1000 iliyopita alimtoa sadaka Isaka. Baadaye Daudi alipokuja kuwa mfalme na kuteka Yerusalemu akatoa sadaka kwenye kiwanja cha Arauna Myebusi. Then Sulemani mtoto wake anakuja anajenga hekalu hapo hapo. Ndiyo mahali ambapo mpaka leo umejengwa msikiti wa Al-Aqsa pamoja na kitu kinaitwa the Dome of the Rock.
Kwa sababu ni mahali ambapo pamebeba historia ya dini zote kubwa duniani. Hapo mahali Daudi huyo ndiye ambaye alipanunua, na pia wakaja kujenga hekalu ambalo saizi naviongea alipo, kama ambavyo sanduku la agano alipo, hali kadhalika hekalu alipo. Lakini huku mbele kabla dunia haijafika mwisho wake, hili hekalu litajengwa tena kwa mara nyingine. Ukisoma kitabu cha Ufunuo inaonekana kuna hekalu litajengwa ambalo Wayahudi wataabudu ndani yake, lakini hilo hekalu watakalojenga hawataabudu muda mrefu. Mpinga Kristo atakayekuja kutokea wakati wa dhiki kuu, yeye atakwenda kuweka sanamu yake mule, akitaka Wayahudi wamwabudu yeye, ndipo itakapokuja kutokea vita inaitwa Harmagedon. Okay, naomba nisiende huko mbele kwa sababu uko tayari na kwenda kwenye somo jingine linaitwa eschatology, kwa maana ya elimu ya siku za mwisho, na mimi ninaelezea habari ya historia ya wafalme wa taifa la Islael. Naomba niendelee na habari ya mfalme Daudi. Mfalme Daudi mara baada ya kuteka huu mji, yuko pale ndani anaishi kwenye ikulu yake vizuri, ameshakusanya vitu, anataka kujenga hekalu. Bwana anamkataza kwa habari ya kujenga hekalu. Anaendelea na maisha yake pale mjini. Kuna matukio gani ambayo Daudi aliyafanya ya maana, au matukio gani aliyafanya makubwa kipindi akiwa pale? Sasa Daudi kama alivyo mtawala mwingine yoyote ana sura mbili. Inamaanisha kuna mambo ambayo alikuwa ana nguvu nayo sana. I can say kulikuwa na kitu kinaitwa strengths of David, lakini kuna kitu pia ambacho alikuwa anakosea sana. Yaani kuna vitu alikosea sana ambavyo ukimtaja Daudi hivyo vitu vilikuwa vinatangulia mbele yake kuonekana kwamba Daudi siku zote alikuwa na makosa ya jinsi kama hiyo. Sasa kabla sijaenda huko, nataka nieleze tukio moja la ajabu kidogo wakati namalizia. Wakati Daudi yuko pale anatawala ikulu, watoto wa Daudi wawili, au nianze na mtoto mmoja alimtaja anaitwa Amnoni, alizaliwa kule Hebron. Akiwa hapa alijifanya anaumwa. Alipojifanya anaumwa, akaja dada yake na Amnoni anaitwa Tamari, akaja kumtembelea, alitaka aje amhudumie. Huyu Amnoni akambaka Tamari. Kwa nini alimbaka Tamari? Alimbaka Tamari kwa sababu kaka mtoto wa Daudi wa kiume alimpenda mtoto wa Daudi wa mama mwingine, wa kike wa mama mwingine, akambaka. Alipombaka huyu binti akamwambia Daudi, akamwambia Amnoni amuoe. Huyu kijana akakataa, akamfukuza yule binti. Huyu binti Tamari alikuwa na kaka yake, kwa maana baba yao mmoja lakini mama ni tofauti, anaitwa Absalom. Kwa ikatokea beef, ukatokea ugomvi ndani ya nyumba ya Daudi kati ya Absalom na Amnoni. Na pia Absalom hakumuelewa baba yake Daudi kwa sababu Daudi hakuchukua hatua yoyote kwa nani? Kwa Amnoni ambaye amembaka Tamari. Kutokana na hiyo issue, siku moja ikalazimika, maana Daudi hakuchukua hatua, ikalazimika Absalom amuombe Daudi watoke waende wakafanye ibada, wakafanye sherehe mahali. Daudi akaruhusu akina Amnoni waende kwenye hiyo sherehe, akijua kwamba hawana mahusiano mazuri. Wakati wanaondoka wanakwenda kule, wanaingia tu kwenye ile eneo. Nazungumzia habari ya familia ya Daudi sasa. Absalom akaagiza akasema, mara mtakapomuona Amnoni anaingia hapa, mkimbizeni, muweni mara moja, haraka sana. Na kweli Amnoni alivyoingia akakimbizwa, akauawa, na sherehe ikaishia hapo, maana mtoto wa mfalme ameuawa. Mara baada ya mtoto wa mfalme kuuawa, baba akakasirika sana na Absalom akakimbia. Lakini baada ya muda kupita, unajua moyo wa baba kwa mtoto ni kitu jambo la kawaida kwamba mtoto wako usipomwona muda mrefu lazima utamisi. Yoabu mkuu wa majeshi akaamua kwenda kumtafuta Absalom, akamleta kwa Daudi, akawapatanisha na maisha yakaendelea.
Kuna kitu ambacho nataka nikuambie cha ajabu kilichotokea katika matukio yaliyowahi kumkuta Daudi. Unajua nini hicho? Absalom wakati yuko ikulu, ilikuwa watu wanapokuja kutaka kumuona Daudi, wanaanza kumuona yeye, na yeye akikutana nao anauliza, je, mmekutana na baba yangu? Wanasema bado hatujaonana. Sasa baba yangu ana majukumu mengi, ni mtu yuko bize, lakini mimi ningekuwa mfalme ningehakikisha kwamba namuona kila mwananchi wa taifa hili na wala msingepata shida yoyote. Hayo maneno anasema nani? Anasema Absalom. Nafikiri utapata picha kwamba kumbe uasi wa watoto kwa wazazi wao haujaanza leo, tangu zamani ulikuwepo. Haya maneno anasema Absalom dhidi ya taifa la Islaeli. Mwisho wa siku, wakati Daudi yuko ikulu, Absalom akaorganize kundi, wakaenda kinyume na Daudi, wakapindua utawala wa Daudi, wakajitangaza kuwa wafalme. Absalom akajitangaza kuwa mfalme wa taifa la Islaeli. Daudi alipopinduliwa akaondoka kwa miguu, anapita kusikitika, akiongozana na kina Yoabu, akiongozana na kina Abishai, wanavuka kwenye kijito cha Kidron, wanakimbia porini, wanaiacha Yerusalemu, wanaacha mji wa Daudi. Wakati wanakimbia, alitokea kijana mmoja anaitwa Shimei, akawa anamtukana Daudi. Abishai mwana wa Seruya akamwambia, nani huyu mbwa mfu anamtukana bwana wangu mfalme? Niruhusu nivuke nichukue kichwa chake, ning'oe kichwa chake mara moja, niruhusu tu. Akasema hapana, kama mtoto aliyetoka viunoni mwangu mwenyewe ameweza kufanya haya, si zaidi sana huyu eh? Naomba muache. Huenda kwa maneno yake haya Mungu amemtuma aseme, au kwa maneno haya Mungu atakuja kunirehemu. Kwa Shimei akawa anaendelea kutukana. Wakati huo Absalomu yuko ikulu. Akiwa ikulu, kuna mshauri wa Daudi anaitwa Ahithofeli ambaye alikuwa na kipawa na karama. Yeye ilikuwa ukiuliza kwake ni kama umeuliza kwa Bwana, naye akamuunga mkono Absalomu. Daudi aliposikia Ahithofeli amejiunga na Absalomu, akasema, e Mungu, nakusihi shauri la Ahithofeli ulifanye kuwa ubatili. Maana alijua kwamba japo ameungana na mtoto muasi, lakini kipawa chake bado kipo. Akitoa ushauri, ushauri wake ni kama umeuliza kutoka kwa Bwana. Kwa Ahithofeli, yeye akawa amebaki pamoja na Absalom. Ahithofeli akaambiwa atoe ushauri, nini kifanyike? Maana wameshachukua ikulu, sasa atoe ushauri ambao utachukuliwa hatua. Ushauri wa kwanza aliyokuwa ameutoa, akamwambia huyu kijana Absalom kwamba sasa wewe cha kufanya ni hiki, chukua masuria wote wa baba yako watoe nje, Islaeli wakutandikie kitanda hadharani, lala nao mbele ya macho ya watu wote. Masuria manake ni maconcubine wa baba yake, nyumba ndogo za baba yake, sio wake rasmi, lakini walikuwa ni wake wasio rasmi wa baba yake. Alale nao hadharani wote. Akasema hapo ndipo Islaeli watakapotiwa nguvu na kujua kwamba umemchukia baba yako kabisa. Hii ni moja kati ya mambo mabaya kabisa kuwahi kumkuta Daudi kwenye utawala wake wenye nguvu zisizokuwa za kawaida. Kweli wakamtandikia kitanda, akaanza kulala na wale masuria wa baba zake hadharani mbele ya watu wote. Ni habari ya kusikitisha. Wakati watu wanaangalia akiwa amelala na wake za baba zake, nini kilichoendelea? Daudi alichukua hatua gani? Islaeli walifanya nini? What happened? Mbona kwenye historia ya utawala wa taifa la Islaeli hatumuoni Absalomu? Tunamuona Sauli, tunamuona Ishbosheti kwa kifupi pale katikati kama nilivyoeleza, tunamuona Daudi, tunamuona Sulemani. What happened? Maana ameshachukua nchi, ameshatawala na amefanikiwa hata kulala na masuria wa baba zake, huku Islaeli wakiwa wanaangalia Wana celebrate, wako pale Ikulu. Nitaanzia hapo wiki ijayo. Usiache kushare, kusubscribe, kucomment au kuuliza maswali. Najaribu kuifanya Biblia iwe rafiki, iwe rahisi kuweza kueleweka kutoka kwako. Pia usisahau kuchangia studio zetu za Ngonyani TV ili uweze kupata masomo haya kwa urahisi zaidi popote pale ulipo, kwa account number pamoja na namba ya simu iliyoko hapo. I love you guys. I wish you all the best. Thank you.
Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aureliangonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.